Kijana tajiri alimdharau maskini kwa sababu alikuwa ni ombaomba. Baada ya muda kupita, kilichomtokea hata yeye hakukaa akaamini. Karibu sana, mimi naitwa Jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Leo wacha nikusimulie mkasa huu na imani utakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Ili kila siku kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu, tafadhali tizama katika sehemu hii imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele ili usikose makala zetu. Wao Waswahili wanaamini katika karma, yani fanya wema, wema utakurudia. Ukifanya mabaya, mabaya yatakurudia. Basi huo ni msemo ambao katika makala yetu ya leo kuna uhalisia mkubwa sana. Ilikuwa ni siku moja, kijana ambaye ni tajiri sana, anamiliki gari zuri, maisha yake ni mazuri sana, ni mtoto wa tajiri sana. Alikuwa akiendesha gari huku yupo bize na simu. Baadaye anakuja kushtuka kuna kijana maskini ombaomba alikuwa anavuka barabara. Lakini kwa bahati nzuri aliwahi kuminya brake, ila alimgonga yule kijana ombaomba, kijana maskini. Kijana yule maskini alianguka chini na baadaye akawa hajiwezi. Yule tajiri akashuka chini katika gari na kumwambia, wewe mpuzi vipi? Unatembeaje hautizami mbele? Leo unataka kunifanyia mauzauza asubuhi yote hii, unataka kunitoa mchezoni. Basi akachukua pesa kidogo akamtupia chini, akasema hiyo itakusaidia, utaenda kunywa chai, utaenda kunywa hata juisi huko, wewe toka hapa. Yule kijana tajiri akawa anahitaji kuingia katika gari yake huyo aondoke. Sasa karibu kulikuwa kuna mwanamke mrembo ambaye amesimama na ameshuhudia ile ajali. Basi akachukua simu yake na akaanza kurekodi. Akamwambia yule kijana tajiri kwamba unataka kufanya nini? Umemgonga mtu ameanguka chini hajiwezi na unataka kumwacha? Sitakuacha salama. Nimekurekodi wewe na nimerekodi hiyo gari yako plate number. Nitawapa polisi na mara moja utakamatwa. Basi jamaa baada ya kuona hivyo akasema okay, anyway, kwa hiyo unataka nini? Yule mwanamke akamwambia mchukue huyu kijana uliyemgonga mpeleke hospitali. Jamaa kwa sababu akaona amerekodiwa akaona sio kesi, ikabidi amchukue yule kijana aliyemgonga ambaye alikuwa ni ombaomba maskini ombaomba, akamchukua na kumweka katika gari yake ya thamani sana kwa ajili ya kumpeleka hospitali. Akampeleka hadi hospitali, lakini akahitaji kumwacha. Yule kijana akamwambia, bosi, mimi sina pesa yoyote ile. Wewe ni bosi na unaonekana ni mtu ambaye unajiweza. Naomba unisaidie hata 200,000 tu, itanisaidia katika kufanya matibabu. Mimi sina bima na wala sijiwezi kipesa. Yule kijana tajiri akamwambia, nimekuleta hadi hospitali, fanya shukurani sana kwangu. Sina hela nyingine ya kukupa, mimi naondoka, we baki hapo hapo. Mradi shukuru Mungu nimekuleta hadi hospitali. Basi yule kijana aliyegongwa akamwambia yule tajiri kwamba okay, unaondoka, plate namba yako ninayo, nimeikariri, nitawaambia polisi. Yule kijana ikabidi arudi amwambie, unataka kufanya nini? Mbona unahitaji kunitia matatizoni? Basi sio issue. Akatoa pesa akampa 200,000 kwamba chukua hizi hapa, zitakusaidia kujitibia. Kijana yule tajiri akawa anaondoka na yule maskini akashukuru sana kwa sababu aliamini kwamba ile pesa itamsaidia yeye katika matibabu, lakini itamsaidia yeye katika maisha yake. Sasa wakiwa wanaendelea kuzungumza, tajiri na maskini aliyegongwa, kuna mhudumu mmoja akawa anatokea. Yule mhudumu alikuwa ni nesi katika hiyo hospitali. Akamtizama yule kijana ombaomba, akamtizama kwa umakini sana. Wakati huo yule jamaa aliyemgonga huyu maskini akawa huyo anaondoka. Basi yule mwanamke akamtizama tena yule maskini ombaomba na kumwambia kwamba umekuja tena hapa? Wewe una tabia gani lakini? Yule jamaa akashtuka kwamba inawezekana vipi huyu ombaomba anafahamiana na huyu daktari. Ikabidi amrudie yule nesi na kumuuliza, vipi unamfahamu huyu? Nesi akamjibu, ndio namfahamu, ila yeye anajifanya anajizugisha kama mimi simfahamu. Huyu bana ana mchezo mmoja mchafu sana tena sana. Yaani anachokifanya, anaenda katika magari ya watu ambao ni matajiri, magari ya kifahari, anajirusha ionekane amegongwa na anawapeleka mahakamani ili wamlipe fidia. Hiyo ni tabia yake, na hii ni kesi kama ya tatu hivi amekuja kuileta hapa hospitali. Hakuna chochote ambacho anaumwa, lakini anahitaji kulipwa. Jamaa kama inti sana akakasirika kwamba ina maana wewe unajifanya mtoto wa mjini, unataka kunichezea hata mimi mchezo ya kipumbavu hiyo? Njoo hapa, anahitaji pesa yangu.
Basi yule kijana tajiri akawa amemkunja yule maskini ombaomba, akawa anamtikisa anamtikisa sana, anamwambia we, rudisha pesa yangu, nahitaji pesa yangu. Lakini katika kumkunja akawa anamgongesha kichwa ukutani. Maskini ya Mungu, yule kijana maskini kichwa kikapata damage, akaanguka chini. Katika kuanguka chini, wote wakashikwa na butwa, ikabidi wafanye mchakato wamwite daktari ili aende kuchekiwa ionekane ni nini sababu ambayo imepelekea yeye akaanguka chini. Kweli bana, daktari akamchukua yule kijana na kumpeleka katika chumba cha uchunguzi ili ajue kwamba huyu kijana nini ambacho kimemsibu, nini ambacho kimemfanya aweze kuanguka. Wakati huo huyu kijana tajiri mwenye gari bado amebaki anataka mtonyo wake, anahitaji pesa yake arudishiwe. Akawa anamsubiri aendapokuwa atakaa vizuri atasema yote, pesa yake ni lazima irudi. Sasa wakati huo baba mzazi wa huyu kijana maskini akawa amepewa taarifa kwamba mwanao alikuwa anafanya wizi huku amepigwa na amelazwa. Babake mzazi wa huyu kijana ambaye alikuwa ni ombaomba alikuwa ni mzee ambaye hawezi kutembea, alikuwa ni mtu ambaye anatumia wheelchair ama kile kiti cha watu ambao wana ulemavu wa miguu. Yule mzee akawa anaingia hospitali na kumuuliza daktari kwamba mtoto wangu yuko wapi. Basi ikabidi amuelekeze sehemu alipo akiwa amelala. Huyu mzee akawa analalamika sana kwamba mwanangu, nilikukataza hata kama unatafuta pesa kwa ajili ya kunisaidia nifanyiwe upasuaji, sio hivyo mwanangu, usifanye hivyo, haipendezi. Mungu atatupa tu na sisi siku moja tutaishi vizuri. Kumbe huyu kijana ambaye alikuwa anafanya hizi mbinu ili apate pesa, alikuwa anafanya hayo yote ili amsaidie babake mzazi afanyiwe upasuaji akae sawa. Yote haya alikuwa anayafanya kwa ajili ya mapenzi ya babake mzazi. Ndio maana Waswahili wanasema tenda wema nenda zako, wala usingoje shukurani. Mwenyezi Mungu atakulipa kwa yale yote mema unayoyafanya. Ndio maana watu wa Buddha ama Hinduism wanaamini katika karma. Yaani ukifanya wema, wema utakurudia tu bro. Ukifanya wema, wema utakurudia my sister. Sasa ikabidi amfuate yule kijana kwa sababu ameambiwa kwamba kijana huyu ameibiwa pesa zake na mtoto wake. Ikabidi amwombe msamaha sana kwa sababu mtoto wake amekosea. Yote haya alikuwa anayafanya kwa ajili ya kumsaidia babake mzazi. Sasa bana, kitu cha ajabu, daktari alimuita huyu mzee mlemavu, akamuita kwa majina yake mawili ambayo ndiyo majina halisi anayoyatumia. Haya majina alivyoyaita, huyu kijana tajiri akashtuka, akahisi haya majina mbona anayafahamu. Huyu kijana tajiri akasogea pembeni, ikabidi ampigie simu babake, na alivyompigia simu babake akamuuliza kwamba baba, unakumbuka kipindi ambacho ile benki inavamiwa na watu wakabaji walipoingia, majambazi walipoingia, unamkumbuka yule mlinzi aliyekusaidia anaitwa nani? Basi babake mzazi akamtajia huyu kijana majina ya yule mlinzi. Kumbe maskini ya Mungu, kulikuwa kuna mkasa mkubwa sana ambao ulitokea. Ndio maana Waswahili wanasema fanya wema nenda zako, usingoje shukurani, ipo siku wema utakurudia. Sasa bana, mkasa ulikuwa hivi. Hiyo siku huyu mzee ambaye ni mlemavu alikuwa ni mzima wa afya kabisa. Ilikuwa ni siku moja katika benki aliyokuwa akifanya kazi kama mlinzi. Benki hiyo ilivamiwa na majambazi. Majambazi walipovamia, watu wengi walipigwa risasi kwa sababu hao majambazi walikuwa wanahitaji pesa. Sasa kuna mtu alikuwa anahitajika kupigwa risasi, alikuwa ni baba mzazi wa huyu kijana tajiri aliyemgonga huyu kijana ombaomba mtaani. Sasa huyu mzee wa huyu kijana tajiri alikuwa anahitaji kupigwa risasi. Baba mzazi wa huyu kijana ndiye ambaye alimuokoa, akamkumbatia, risasi ikampata yeye na yule mzee risasi ikamkosa. Kwa hiyo kumbe huyu mzee kilema aliokoa maisha ya baba mzazi wa huyu kijana tajiri ambaye alimgonga na gari maskini ombaomba, bila kujua kwamba baba yake mzazi aliokolewa na baba mzazi wa huyu maskini ombaomba. Sasa alipofahamu haya yote, huyu kijana aliyemgonga maskini ombaomba na gari akakutwa na uchungu mkubwa sana moyoni mwake, akajilaumu sana tena sana. Kwa nini alishindwa kumsaidia huyu kijana mapema? Kwa nini hakumsaidia huyu kijana kwa moyo mmoja? Kwa sababu babake mzazi ndiye alimsaidia babake mzazi kunusurika katika kifo siku ambayo majambazi walivamia katika benki. Basi kijana huyu akawa ana uchungu mkubwa sana, akamuita yule mzee mlemavu na kuanza kumsimulia na kumkumbusha Kwamba unakumbuka ile siku ambayo wewe ulikuwa mfanyakazi katika benki ukifanya kazi ya ulinzi. Unakumbuka kuna siku majambazi walivamia na wewe ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao ulimwokoa mtu mmoja aliyekuwa ni mteja katika hiyo benki. Uliyemwokoa alikuwa ni babangu mzazi. Ulienda ukamkumbatia ukapigwa risasi wewe na babangu akanusurika akapona. Ina maana mpaka leo wewe unaumwa. Mbona benki walisema kwamba tusihangaike, watashughulikia matibabu yako na kila kitu kitakaa sawa. Yule mzee mlemavu akasema yote haya yalizungumzwa, lakini mimi baada ya kuhitaji matibabu, mimi baada ya kuanza kufuatilia matibabu katika ile benki, hata kazi nilifukuzwa. Kwa hiyo mtoto wangu amekuwa akifanya hii kazi kwa lengo la kutaka kunisaidia siku moja nije nifanyiwe upasuaji. Basi huyu kijana aliingiwa na huzuni sana, aliingiwa na uchungu sana, akasema kwa muda mrefu sana tumekuwa tunakutafuta, lengo ilikuwa tukusaidie ufanyiwe matibabu. Nashukuru sana leo nimekupata, na imani operation utaenda kufanyiwa na utarejea kuwa sawa, utakuwa mzima buheri wa afya. Nashukuru sana kwa wema wako ambao ulimfanyia babangu mzazi. Ama kweli karma ipo. Yaani fanya wema, ipo siku huo wema uliofanya utakurudia kwa njia ambayo hata wewe hujawahi kuwaza ama hauwezi ukaamini. Ndicho kitu ambacho kilimtokea huyu kijana, kijana tajiri aliyemdharau kijana maskini kwa kumgonga na gari, lakini baadaye akaja kutambua kwamba wema waliowahi kufanyiwa leo wanarudisha fadhila bila hata kujua wanarudisha vipi fadhila. Mimi naitwa Jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Na imani kupitia makala hii kuna funzo kubwa sana umelipata, na funzo hili liingie katika maisha yako na ujifunze kwamba karma is real, yani fanya wema, nenda zako, ipo siku wema utakurudia. Nakupenda sana. Hii inaitwa Bongo Star Media. Subscribe kwa chaneli yetu ili kila siku kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu.